Mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Wajir Fatuma Jehow aliyoyasema wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya shule ya upili ya Wajir kuwa watamuibia kura Rais William Ruto endapo watakosa kura za kutosha zimeibua hisia mbadala nchini, wengi wakimkashifu Fatuma kwa matamshi haya. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Yusuf Abdinasir anaripoti, huku matamshi ya Fatuma yakijiri baada ya mbunge Tiaty William Kamket kutoa matamshi kuwa wanaweza kumfanya Rais Ruto kutawala kwa miaka 24. Tazama.
Mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Wajir Fatuma Jehow amejipata mashakani kwa matamshi yake ya kusema watamuibia kura Rais Ruto endapo kura za Ruto hazitatosha ifikapo miaka 2027.
Tutamuibia, hiyo si siri. Asanteni.
Fatuma Jehow aliyesema haya wakati wa sherehe za miaka 60 ya shule ya upili ya Wajir ambayo ilihudhuriwa na viongozi kutoka kaunti za Mandera, Garissa na Wajir.
Na kwa hiyo machache, sisi kama wabunge wa North Eastern, nikiongea kutoka Wajir, sisi maneno ya His Excellency the President, sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu two term, ama kuna maneno mengine? Two term, sio? Sisi tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes, tutamuibia, hiyo si siri. Asanteni.
Kauli za Fatuma Jehow zinaongeza chumvi kwenye jeraha, zikisababisha kelele na hasira miongoni mwa Wanakenya wasioridhika na jinsi serikali ya Kenya Kwanza inavyoendesha nchi. Mapema mwaka huu, mbunge wa Tiaty William Kamket ambaye anatoka katika kaunti ya Baringo, mahali pa kuzaliwa kwa rais marehemu Daniel Moi aliyekuwa madarakani kwa miaka ya 24, alipendekeza uwezekano wa kuongeza muda wa rais kwa Rais Ruto, jambo ambalo limeongeza wasiwasi zaidi.
Kalia hiyo kiti vizuri. Second term utaingia. Second term utaingia rais kama stima. Na wakicheza rais, unajua mimi natoka kaunti ya 24. Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24.
Licha ya wito wa wananchi wa kuleta mabadiliko ya serikali, wafuasi wa Rais Ruto wamesalia imara katika msimamo wao wa kumtetea kwa muhula wa miaka 2 ya urais kama inavyoonekana katika shughuli za hadhara za serikali.
Wapi vigelegele naibu wa rais?
Yusuf Abdinasir, KUTV, Nairobi.